Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another a beautiful day, another beautiful time, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na matatizo au maradhi hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Kwenye MIC I mean Mike nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young oji kabisa na COZ. Hivi unafahamu kama mfanyabiashara maarufu kutoka uko nchini Uganda, but right now anakaa uko nchini Afrika Kusini, kuanzia akiwa na miaka 18 mpaka sasa hivi ambapo ana miaka takriban 38. Kwa mujibu wa maelezo yake anadai kwamba ana miaka 38, but baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba ana zaidi ya miaka 40. Sasa tunashindwa kujua nani mkweli, lakini sisi inabidi tufate maneno yake. So ana miaka 38 tangu ana miaka 18 enzi za ujana wake mpaka sasa. Inasemekana kwamba ameshabadilisha kila aina ya wanaume ambao wewe unawafahamu walioko hapa duniani. Ameshakutana na wembamba, ameshakutana na wanene, ameshakutana na wazee, ameshakutana na vijana na kila aina ya mwanaume. Ebane, Zari the Boss Lady inaripotiwa kwamba ni moja kati ya mastaa wa kike ambao wanaongoza kutembea na idadi kubwa ya wanaume. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Leo hii tena kufahamisha wanaume 12 ambao inasemekana kwamba Zari the Boss Lady aliwahi kuwa kwenye mahusiano nao ya kimapenzi. Hapa tuangalie wale wanaume wa mtaani. Unajua kuna wale maarufu then kuna wale wa mitaani mitaani, wa kwenye enzi za utoto, kwenye kuchuma mifagio then mnaenda huko mnamalizana, kucheza kombolela then mnaenda kumalizana. Hao sisi hatuhesabu. Au enzi za ujana ujana ule, kipindi ambacho Zari the Boss Lady anakuwa, maybe kuna vijana ambao walikuwa nao kipindi hicho na ndio huenda walimtolea ile nani hope ushajua. So leo tutaenda kuangalia wale wanaume ambao kidogo ni maarufu. Tutadili na wale wa mitaani. So wale ambao ni maarufu tumewanyapia nyapia wamefika 12. Je, wale wa mitaani mitaani itakuwaje? Ila msije kuanza kumsema Zari vibaya, cause kuna watu wako huko hope wana misululu ya wanaume. I mean ukihesabu wanaume ambao amewahi kupita nao ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Ebane, bila kupoteza muda tuanze na marehemu Ivan Semwanga. Marehemu Ivan Semwanga alizaliwa Disemba 12 mwaka 1977 huko Kayunga nchini Uganda, na alifariki dunia Mei 25 mwaka 2017 huko Steve Biko Academy Hospital, Pretoria nchini Afrika Kusini. Marehemu Ivan Semwanga ni moja kati ya wanaume ambao waliwahi kuwa kwenye serious relationship na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, na katika mahusiano yao walibahatika kupata watoto watatu ambao ni Pinto Semwanga, George Semwanga pamoja na Dido Semwanga. Mahusiano ya marehemu Ivan Semwanga pamoja na Zari the Boss Lady yalikuwa maarufu sana na ni moja kati ya mahusiano ya Zari ambayo yalidumu kwa muda mrefu. Wengine walikuwa wanakuja na kusepa, wanakuja na kusepa na vitu kama hivyo, lakini baada ya kuwa kwenye mahusiano na marehemu Ivan Semwanga kidogo alikaa kwa muda mrefu. Baada ya Ivan Semwanga kuachana na Zari the Boss Lady, kuna jamaa mmoja ni kijana wa mjini huko nchini Afrika Kusini, baadhi ya watu wanamuita hivyo, anaitwa Farouk Sempala. Leo nitakufahamisha mpaka watu ambao hujawahi kabisa kuwategemea na pengine usingewajua kama nisingekujuza. Kuna jamaa mmoja huyu anaitwa Farouk Sempala, ni moja kati ya vijana ambao huko nchini Afrika Kusini wanaitwa vijana wa mjini. Unajua kila sehemu waga kuna wale watu wenye jiji lao, hata Dar es Salaam au Nairobi ukifika pale utaambiwa bana, hawa ndo wenye jiji lao. So Farouk Sempala ukienda huko nchini Afrika Kusini ni moja kati ya vijana ambao wanaitwa vijana wa mjini. Jamaa huyu hakukaa sana kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Baada ya kuviona vile vya ndani I don't know nini kilimpata, then wakajikuta wanaachana na Zari the Boss Lady. Sijui yeye ndo aliachwa, sijui yeye ndo alimwacha.
Lakini mapenzi yanakuwaga hivyo. Ilikuwa kwa muda mfupi sana, then wakaachana. Baada ya Farouk Sempala kuna jamaa mmoja anaitwa Isaac Lugude. Huyu ni mcheza kikapu maarufu kutoka huko nchini Uganda. As I told you, leo hii utawafahamu hadi wale watu ambao hujawahi kabisa kuwafahamu. Pia jamaa huyu aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, mfanyabiashara huyu kutoka huko nchini Uganda, but right now anakaa huko nchini Afrika Kusini. Uliwahi kumjua au uliwahi kuhisi labda Zari the Boss Lady atakuwa anatoka kimapenzi na huyu jamaa anaitwa Isaac Lugude? Hope kwa wale wenzangu ambao wanakaa huko nchini Uganda watakuwa wanamfahamu huyu jamaa. Ni mcheza kikapu maarufu sana kutoka huko nchini Uganda. Mahusiano ya Zari the Boss Lady na Isaac Lugude pia hayakuwa marefu kihivyo, and end of the day walijikuta wanaachana kwa sababu ambazo sisi hatukuzifahamu. Waliachana tu, wao wenyewe wanajua kwa nini waliachana. Baada ya Isaac Lugude, kuna mheshimiwa mmoja ebane, sitamtaja huyu mheshimiwa nisije nikafungwa hapa. Kuna mheshimiwa mmoja kutoka huko nchini Uganda na ni waziri mkubwa sana kutoka huko nchini Uganda. Naogopa kumtaja jamani, ni tabu tena ni tabu kweli kweli, cause ni mheshimiwa. Ebane, naomba mniruhusu nimruke then nitakuja kumtaja baadaye. Kuna jamaa mmoja anaitwa Wizo aliyekuwa anaunda kundi la Radion Wizo. Pia naye inasemekana kwamba alishawahi kumpitia Zari the Boss Lady. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Bado timu ya mpira haijakamilika hapo. Pia mbali na Wizo kuna jamaa mmoja ni mwanamuziki wa R&B kutoka huko nchini Uganda, anaitwa Azizi Azion. Jina lake kamili anaitwa Aziz Mukasa, ni msanii wa muziki wa R&B kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, maarufu sana kutoka huko nchini Uganda. Alizaliwa tarehe 4 mwezi Machi mwaka 1984 pale Fort Portal nchini Uganda, na alikulia katika jiji la Kampala. So pia naye inasemekana kwamba alishawahi kumpitia au alishawahi kupita na Zari the Boss Lady. Pia naye mahusiano yake na Zari hayakudumu kihivyo. End of the day walijikuta wanaachana na kila mmoja kushika njia yake. Jamani, anahesabu huyo ni wangapi? Wa kwanza Ivan Simwanga, wa pili Farouk Sempala, wa tatu Isaac Lugude, wa nne ni ndo nimemruka au nimtaje? Nitamtaja mwishoni. Wa tano ni Wizo na wa sita ni Azizi Azion, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba ni msanii wa muziki wa R&B. Wa saba ni Isaya Robert aka Rasta Bob. Huyu ni DJ maarufu sana kutoka huko nchini Uganda. Pia naye inasemekana kwamba alishawahi kupita na Zari the Boss Lady. Na kwa mujibu wa maelezo ya Rasta Bob, anadai kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao walimpa umaarufu mkubwa sana Zari the Boss Lady, lakini end of the day ndo hivyo wakaachana kwa sababu ambazo hawakuziweka bayana. Lakini Rasta Bob ni mmoja kati ya watu ambao walilalamika au walikuwa wakimlalamikia Zari kwamba alikuwa akimcheat katika mahusiano yao na vitu kama hivyo. Sasa alikuwa akimcheat na nani? Ebane, wanane ni jamaa mmoja anaitwa DJ Shiru. DJ Shiru ni DJ maarufu sana kutoka huko nchini Uganda. Pia ni mfanyabiashara maarufu kutoka huko nchini Uganda. Pia naye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, japo mahusiano yao hayakudumu kihivyo kama ambavyo yalidumu kwa Ivan Semwanga marehemu pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye bado hatujamtaja. Ebane, wa kumi ni Peter Okoye, msanii wa muziki wa Afrobeats kutoka nchini Nigeria. Pia naye inasemekana kwamba alishawahi kumpitia Zari the Boss Lady. Zari timu ya mpira hii. Na hapa tunataja wale watu ambao kidogo ni maarufu. Hatutaki kuwataja wale watu wa mitaani ambao walianza naye wakakuwa naye wakamkuza, then akina Diamond Platnumz, Farouk Sempala wakaja kumla akiwa tayari amekwisha iva. Lakini wale watu ambao walianza naye enzi za ujana, hopo walikuwa wakilia chumvi. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So Peter Okoye maarufu kama Mr. P pia naye ni miongoni mwa watu ambao inasemekana kwamba walishawahi kudate na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. And kuna moja kati ya interview ambayo right now ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz aliyofanya kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM 88.9. Alidai kwamba alishawahi kukuta SMS za Peter Okoye au Mr. P kwenye simu ya Zari Kipindi ambacho alikuwa kidate na Zari the Boss Lady. So ni dhahiri kwamba pia Peter Okoye au Mr. P alishawahi kutoka kimapenzi na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Mbali na Peter Okoye pia Omari Nyembo, msanii wa muziki wa Bongo Flava, Ommy Dimpoz anajulikana hivyo. Pia naye inasemekana kwamba kuna kipindi alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady. Ni jambo la kushangaza kidogo, lakini kwa wale watu ambao mi huwa nawaitaga wataalamu wa mambo, upo wanajua hilo. Cause kuna kipindi skendo hiyo ilivuma kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Zari the Boss Lady. Hii ni baada ya Zari the Boss Lady kumtembelea Ommy Dimpoz huko nchini Afrika Kusini, kisha mapozi ambayo Zari the Boss Lady alikuwa amekaa na Ommy Dimpoz ndo mapozi ambayo yalitufanya tuweke doubt na kuhisi huenda Omari Nyembo atakuwa anatoka kimapenzi na Zari the Boss Lady. So pia Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya wasanii ambao au watu maarufu ambao inasemekana kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Ebane, wa mwisho ni nguli wa muziki Bongo Flava kutoka hapa Afrika Mashariki. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Ni moja kati ya couple ambazo zilimake headlines all over in Africa. Not East Africa only, ni Africa nzima kwa ujumla. That's why kina Mr. P wanaitambua hii couple, kina Davido, kina Wizkid na mastaa wengine kadha wa kadha kutoka hapa Africa. So naweza kusema ilikuwa ni moja kati ya couple bora hapa barani Afrika, lakini ndo hivyo, kila chenye mwanzo basi hakikosi mwisho. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Hii ni baada ya Zari kuachana rasmi na marehemu Ivan Semwanga bila taraka na bila sababu yoyote ile ya muhimu. Wao ndio walikuwa wanajua sababu kubwa hasa iliyowafanya waachane. So baada ya marehemu Ivan Semwanga kuachana na Zari, ndipo Diamond Platnumz akaanza kudate na Zari the Boss Lady. Hapo katikati tumewatoa kina Farouk Sempala, mmoja kati ya watu ambao pia mara baada ya Ivan Semwanga kuachana na Zari alitoka naye pale katikati before Diamond Platnumz. So aliyefuatia ni Diamond Platnumz. Na katika mahusiano yao Mwenyezi Mungu aliwapa watoto wawili ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Watoto wazuri sana hawa. So Zari the Boss Lady baada ya kuachana na marehemu Ivan Semwanga na kumzalia watoto watatu ambao ni Pinto Semwanga, George Semwanga pamoja na Dido Semwanga. Akaja kuongeza watoto wawili kwa Diamond Platnumz ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. So pia Diamond Platnumz inabidi amshukuru sana Zari the Boss Lady kwa kumzalia watoto hao wawili ambao mpaka sasa anajivunia sana kuwa nao. Unajua, kabla kuna watu walishaanza kumuita Diamond Platnumz kwamba ni mgumba, kipindi ambacho alikuwa date na Wema Isaac Sepetu, DJ Penny hakubahatika kupata mtoto. So baadhi ya watu wakaanza kumuita Diamond Platnumz kwamba ni mgumba, lakini alipodate na Zari the Boss Lady akapata hao watoto wawili ambao right now anajivunia sana kuwa nao. Baada yao akampata mwingine aliyezaa na Hamisa Mobetto, mwanamitindo huyu maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki. Hapa namzungumzia Prince Dylan. Ebane, hao walikuwa ni wanaume maarufu ambao waliwahi kudate au kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba tumeangalia wale maarufu tu, hatujaangalia wale alioanza nao, yani wale walioanza kula kwa kutumia chumvi, sio wale ambao walikuta embe limeiva then wakaanza kulila. Tumemaliza kuangalia idadi ya wanaume hiyo ya Zari the Boss Lady. Sasa tunahamia kwako wewe hapo. Naomba unitajie idadi ya wanaume ambao umewahi kudate nao au umewahi kuwa kwenye mahusiano nao ya kimapenzi. Na kwa wewe mwanaume, naomba unitajie list ya wanawake ambao umewahi kutoka nao au wewe mwenyewe unawakumbuka umewahi kuwapitia. Nitajie hiyo listi kwamba wanafika wangapi. Kama ni 20 niambie hapo. Bana, mimi Middle Simba nimewahi kutoka na wanawake 20. Kama umewahi kupitiwa na wanaume 50 niambie hapo. Middle Simba, mimi nimewahi kupitiwa na wanaume 50. Idadi ya listi ya wanawake ambao wamewahi kupitiwa na Middle Simba, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe, ya Middle Simba mwacheni Middle Simba. So nataka unitajie listi yako wewe hapo. Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment Section. Ebane, kwenye MIC as I told you nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young oji kabisa n COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Ebane, bye bye.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?